Unashuhudia hapa ni Benjamin Mkapa, lakini kwa pale kama ambavyo unaona kuna moto mkubwa ambao umeanza muda sio mrefu na maaskari wameshafika hapa tayari kwa kuanza kuzima moto huo na kuona chanzo ni nini. Shuhudia hali halisi kama ambavyo unaona ni hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unashuhudia nje ya dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unaona moto ni mkubwa kweli kweli, na unaona sio mchezo, sio mchezo kweli kweli. Shuhudia nini ambacho kinaendelea kutokea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona hali ya moto, moshi ni mkubwa kweli kweli, ukiwa unaendelea kuingia uwanjani. Kama ambavyo unaona moshi ni mkubwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambao umetokana na moto hapa unaofunika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia hapa Benjamin Mkapa kuna moto mkubwa na moshi kama ambavyo unaendelea kushuhudia unafuka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans wako hapa siku ya leo kwenye mchezo wa bwana, uko vizuri?
Bwana uko vizuri ndugu yangu.
Uko safi?
Safi kabisa.
Unajisikiaje?
Bwana, leo ni siku ya furaha.
Tumeona moto hapo, wewe ulikuwepo pale muda mrefu.
Sisi mimi niko muda mrefu lakini nimekaa tu nilikuwa na discuss list ya mechi, ghafla naona moto umekuja. Lakini moto sasa tushangae kwa sababu wapo waanzilishi wa moto. Tunajua kama waliweza kuwasha moto South Africa, kwa nini washindwa kuwasha moto hapa? Kwa hiyo moto umetuwashia wao. Tunafahamu moto wao ndio wamewasha.
Na vipi kuhusiana na mchezo wenu ambao unaenda kufanyika muda sio mrefu?
Wao walishinda, sisi tunafuzu kaka. Wao walishinda Malawi, sisi tunafuzu Tanzania.
Kwa nyinyi mnafuzu leo.
Wao walishinda ila sisi tunafuzu Tanzania.
Lazima uwapige.
Lazima tuwapige ili tuwafuzu.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Young Africans nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambao wanasubiri mchezo wao jioni ya leo. Mchezo ambao Young Africans ni mgeni wa Silver Striker. Shuhudia kama ambavyo unaona watu wakiwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, moshi mkubwa unafuka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Haijulikani chanzo ni nini, lakini kama ambavyo unashuhudia bado hali ya sitofahamu inaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa na watu ni wengi na kama ambavyo unashuhudia sehemu kubwa ya uwanja wa Benjamin Mkapa umefunikwa na moshi. Hii imetokana na moto ambao umezuka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa muda sio mrefu. Yes, lakini bado watu wanaendelea na harakati za kuingia uwanjani kwenda kushuhudia Young Africans ambaye atakuwa uwanjani jioni ya leo dhidi ya kikosi cha Silver Striker, mchezo wa Ligi ya Mabingwa hatua ya kwanza, mchezo ambao Young Africans anatafuta nafasi ya kufuzu kwenye hatua ya makundi. Mchezo wa kwanza pale Lilongwe Malawi, Young Africans alipoteza kwa goli 1-0. Leo anaamini anakwenda kupindua meza. Silver Strikers waliwasili Tanzania wakiwa wanajiamini kweli kweli, wanasema wanakuja kumfunga tena Young Africans nyumbani kwake. Nini ambacho kitatokea hatufahamu. Endelea kufuatilia Rick Media, sisi tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote. Wananchi bado wanaendelea kuingia uwanjani kwenda kushuhudia timu yao jioni ya leo ikicheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya kikosi cha Silver Striker. Wananchi wako hapa mapema tu wanaendelea kuishuhudia timu yao jioni ya leo ikicheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya kikosi cha Silver Strikers. Kama ambavyo unashuhudia wananchi wako nje ya dimba la Benjamin Mkapa wakiendelea kuchagiza, wakiendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia timu yao jioni ya leo. Mashabiki kama ambavyo unaona mdogo mdogo wanaendelea kuingia uwanjani kuhakikisha wanaenda kuipata burudani. Wananchi watakuwa uwanjani mapema tu, lakini kama ambavyo unaona moshi pia bado unaendelea kuja, moshi wa nguvu kweli kweli, ambao umetokana na moto ambao umeanza nje kidogo tu ya dimba la Benjamin Mkapa. Shughuli ni nzito leo, Young Africans anahitaji kwenda kupindua meza. Ambavyo unashuhudia moshi ni mkubwa na unaendelea kuitanda Benjamin Mkapa. Moshi ni mkubwa unaendelea kuufunika Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona moshi ni mkubwa unaendelea kuifunika Benjamin Mkapa. Moto mkubwa umezuka muda sio mrefu hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na moshi ni mkubwa, lakini mashabiki wanaendelea kuingia uwanjani kama kawaida, wakiwa wanaenda kuishuhudia timu yao Young Africans. Tutakuwa uwanjani muda sio mrefu kwa ajili ya kwenda kuishuhudia Timu yao ikicheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya kikosi cha Silver Strikers. Hawa ni wananchi ambao wanaendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa timu yao jioni ya leo ambayo inatafuta kupindua meza. Unasema
Swala la inakuwaje watu kama hivyo afu wanawasha moto huko? Moshi unakuwa ni kero sana.
ni kero eh?
Au ndio hujuma zenyewe ndo zinaanza hizo?
Ah bwana, moshi na hujuma, kuna moto pale umetokea ghafla.
Kwa nini wasiwashe kesho kutwa huo moto? Wawashe leo.
Kwani hiyo ni ajali kama ajali zingine.
Kwa nini wasiwashe jana? Ajali umechukua kibiriti unawasha, wanasema kuna ajali hapo. Haya mambo ya makusudi.
Wao mnasema ni hujuma.
Tena hazina maana. Au kuna watoto wadogo, hali kama hiyo, hali ya hewa inakuwaje? Mimi nitavumilia. Hao kina mama wanakuja wambeba watoto wadogo, inakuwaje hali kama hii?
Lakini pamoja na hayo yote lazima muamalize.
Sio kuwamaliza. Yaani wale sisi tunapofoa macho wenyewe yote. Tunapofoa macho.
Bana, hizi ni tambo za mashabiki wa Young Africans ambao wanaendelea kuingia uwanjani muda huu kwenda kuishuhudia timu yao kwenye mchezo. Bana, hali ya moshi ni kubwa sana hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia. Bana, hali ya moshi ni kubwa sana na inazidi kutanda uwanja wa Benjamin Mkapa ambao jioni ya leo tutaenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akimkaribisha Silver Strikers. Mchezo wa kwanza pale Malawi, Young Africans alipoteza kwa 1-0. Leo wanaamini ni siku ya kwenda kupindua meza, lakini Ali anakuambia sio tu siku ya kwenda kupindua meza, leo ni siku ya kwenda kutengeneza heshima. Leo ni siku ya kwenda kufuta dharau. Je, Young Africans wataenda kuikamilisha hilo? Sisi jukumu letu tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea kila kitu ambacho kinatokea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Shuhudia wananchi wakiendelea kuingia uwanjani mapema tu. Mko vizuri?
Mambo.
Mbona shangwe kweli kweli?
Haya, mapema.
Mnaenda kupindua meza?
Kama zote.
Ah, mna furaha?
Nne tu zinatosha.
Tunaenda kupindua meza.
Ah bwana. Wanajiamini, wanaingia wanacheza mapiano.
Tunajiamini wote,
Tunajiamini sana.
Na wanasema Yanga ni timu ndogo sana.
tunajiamini yani. Yanga timu kubwa.
Haya ni maneno tu.
Wao wanasema Yanga ni timu ndogo.
Timu kubwa.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wanaendelea kuingia uwanjani muda huu kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu yao jioni ya leo ikicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Benjamin Mkapa hapa kuna sehemu tunaambiwa kuna moto ambao unatokea hapa, na sisi jukumu letu ni kwenda kuangalia moto upo kweli na chanzo ni nini. Hapo unaona moshi, tunafuka moshi. Uko wapi wa moto? Moto umo au upande huu sijui kule.